Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Magufuli amemlipia faini ya shilingi milioni 38 mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa ambaye alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40 baada ya kupatikana hatia ya makosa 12 ya uchochezi.
Msigwa ambaye ametoka gerezani alipaswa kulipa faini hiyo baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kumhukumu kwenda jela miezi 5 ama kulipa faini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Takriban saa 48 za kukaa gerezani baada ya juhudi za kuchangishana ili kupata milioni 350 za faini kwa viongozi wa Chadema, hatimaye Rais Dr. John Magufuli anajitosa kumsaidia mbunge Peter Msigwa. Kati ya shilingi milioni 40 alizotakiwa kulipa Peter Msigwa, Rais Magufuli anatoa shilingi milioni 38 baada ya ndugu wa mbunge huyo Mchungaji Bennett Msigwa kubisha hodi kwa rais kuomba msaada.
Tunamshukuru kwa ukarimu wake aliotufikiria. Tunashukuru sana, maana tulikuwa tumekwama kabisa kabisa.
Kwa hiyo hawa ndugu baada ya kuchangishana na kwenda kwingine huko, mimi sitaki niseme, lakini wameishia kupata shilingi ngapi? Milioni 2. Na Mheshimiwa Rais ametoa milioni 38. Hizi ndio nyaraka wameshalipia, wamekuja kuhakiki hapa mahakamani, na sasa mnakwenda kumchukua ndugu yenu magereza, kwa sababu faini iliyotolewa na mahakama iliyokuwa inamkabili mchungaji Msigwa baada ya hawa ndugu kwenda kuomba imefanyeje? Imeshalipwa.
Peter Msigwa ni kati ya viongozi 8 wa Chadema waliohukumiwa hapo juzi. Tayari wabunge wengine watatu wa chama hicho wametoka gerezani hii leo baada ya kulipa faini. Chadema inaendelea kukamilisha taratibu za kulipa faini ili kuwatoa gerezani viongozi wengine waliobaki, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Emmanuel Samuel, TBC.
Kufuatia hatua hiyo, kaka wa mbunge wa Iringa mjini Chadema Bennett Msigwa amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kutoa shilingi milioni 38 kwa ajili ya kumlipia faini mbunge Peter Msigwa ambaye alikuwa akikabiliwa na adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 40 au kifungo cha miezi 5 jela.
Peter Msigwa ambaye alikabiliwa na kesi juzi hapa ya kufungwa, ambaye yuko chama cha Chadema pamoja na wenzake. Sasa ndio tunakwenda kufanya process zote, ndio tunakwenda kumtoa sasa.
Kwa nini mlienda kwa rais?
Mimi ni kaka yake mkubwa.
Ulikuwa unazungumzia uhusiano kati yenu na rais.
Yeye ni Kayemba. Maana yake mjomba wetu, mjomba wangu ameoa binti yake. Ndio ametusaidia kama ndugu. Tunamshukuru kwa ukarimu wake aliotufikiria. Nashukuru sana, maana tulikuwa tumekwama kabisa kabisa kuweza kujisaidia wenyewe.
Mchungaji Peter Msigwa ameachiwa huru baada ya taratibu za kulipa faini hiyo kukamilika. Mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga amesema kuwa ofisi yake itamchukulia hatua mbunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu mauaji ya watu 14 wilayani Manyoni mkoani Singida, hali inayochochea chuki na kuhatarisha amani ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mganga amemtaka Lema ajitokeze na kumweleza kuhusu mauaji ya watu hao na ni lini alitoa taarifa za mauaji hayo ambapo polisi walishindwa kuzifanyia kazi kama alivyodai.
Za kuwafanya Watanzania na wananchi wa Itigi na Manyoni na mkoa wa Manyoni, wilaya ya Manyoni kwa ujumla na mkoa wa Singida waingie kwenye taharuki kwamba kuna watu wanachinjwa na serikali haichukui hatua.
Lema anadaiwa kusambaza taarifa za mauaji ya watu hao wilayani Manyoni, Singida, wakati akizungumza katika mazishi aliyekuwa katibu wa Chadema jimbo la Singida Mashariki Alex Joas, ambaye mwili wake ulikutwa kando ya barabara ukiwa na majeraha kichwani. Pia DPP Biswalo ametoa ufafanuzi kuhusu kesi ya ufisadi inayohusu mikataba ya jeshi la polisi ikiwemo jeshi la zimamoto na uokoaji.
Jalada likija au kama lipo likishasomwa likafanyiwa uamuzi, iliwepo au lisiwepo, hicho sijasema, lipo au alipo sijasema. Muda ukifika mtaambiwa kuna nini na uamuzi wangu ni upi. Sawa. Make ninaogopa sana kwenye vitu kama hivyo vya kuanza watu kuspeculate, kuwa na hisia. DPP, make nikisema hapa kesho tu magazeti yataandika DPP Asema Lugola kesho mahakamani. Hapana.
Na mtuangazie sasa ripoti nyingine isemayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezielekeza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na Taasisi ya Vyuo Vikuu nchini TCU kuwasilisha maazimio ya pamoja serikalini ili maprofesa waweze kuendelea kufundisha baada ya umri wa kustaafu.
Waziri Mkuu amesema hayo baada ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Elifasi Bisanda kueleza upungufu mkubwa wa wahadhiri unaokabili chuo hicho ambao pia unasababishwa na sheria inayoweka ukomo wa maprofesa kufundisha. Sherichelewa na taarifa zaidi.
Ni katika mahafali ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambayo yamefanyika katika uwanja wa Ilulu, manispaa ya Lindi.
Wizara ya Elimu ipo, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ipo, taasisi yetu ya vyuo vikuu TCU ipo. Kwa hiyo nenda mkae, tengenezeni maazimio, alafu maazimio myalete serikalini tuyachakate, tukijua kwamba vyuo vikuu ndio mkombozi wetu.
Kisha waziri mkuu anawageukia wahitimu.
Mnaipatia tuzo ya utendaji bora na ufanisi itakayoakisi viwango vilivyoainishwa kwenye vyeti vyenu. Hakikisheni pia mnaonyesha tofauti kati ya kutafuta majibu ya maswali mbalimbali yanayowakabili Watanzania kuhusu mustakabali mzima wa kujiletea maendeleo.
Kwa tahadhari ya ugonjwa wa korona, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Elifas Bisanda anaishauri serikali kutofunga vyuo vikuu.
Hata sisi hapa Tanzania tuone kwamba tuko tayari namna gani kuhama katika mfumo wa kutoa elimu iwapo janga hili litafika hapa, badala ya kufikia tu kwamba tutafunga vyuo vikuu.
Eric Batomatage ni mhitimu mwenye mahitaji maalum katika shahada ya kwanza ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Anatoa wito kwa wazazi wanaoficha watoto wenye mahitaji maalum. Naye Jamali Lipalu amepokea shahada ya uzamili katika Kiswahili. Wahitimu 695 wamehudhurishwa na mkuu wa chuo hicho Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu serikali ya awamu ya 4. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Tugeukie sekta ya afya ambapo huduma za kupandikiza figo kwa wagonjwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili zinatarajiwa kuanza mwezi Aprili mwaka huu kwa kuwatumia wataalamu wa ndani.
Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema kuanza kwa huduma hizo kutaokoa gharama za huduma hiyo kwa wagonjwa wa figo hapa nchini, kama anavyoripoti Alfa Wawa.
Figo miongoni mwa viungo muhimu katika mwili wa binadamu, na upandikizaji wa figo nje ya nchi hugharimu shilingi milioni 160, ambapo huduma hiyo ni shilingi milioni 30 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Aprili mwaka huu kwa mara ya kwanza Hospitali ya Taifa Muhimbili itafanya upandikizaji wa figo tukitumia wataalamu wa hapa ndani. Hii ni hatua muhimu sana, kwani itafanya hizo huduma zizidi kuwa, gharama yake izidi kushuka na kuzifanya ziwe endelevu.
Daktari bingwa magonjwa ya figo Dr. Nelson Kisanga amesema mtindo wa maisha ni miongoni mwa sababu kuu za magonjwa ya figo.
Mtindo wa maisha unatakiwa ubadilike. Watu wale chakula kwa kiasi, watu waache kuvuta sigara, pombe zinywe kwa kiasi. Ukinywa pombe nyingi italeta shinikizo la damu, inaweza kuleta sukari, kwa hiyo itaharibu figo.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wanasema upo umuhimu wa kuwaelimisha waumini juu ya magonjwa ya figo.
Mtu akacheki afya yake mapema, akajiangalia mapema, kwa sababu kama tatizo limeanza mapema linawaiwa, linaisha.
Ni kweli viongozi wa dini tuna nafasi kubwa, na sisi tunapokea wajibu wetu wa kuwashirikisha waumini wetu ambao ndio wananchi.
Richard Alphonse ni mmoja wa wagonjwa waliopandikizwa figo, anasema amepona, changamoto ni gharama za dawa.
Hospitali ya Taifa, nashukuru sana serikali yetu kuanzisha kitengo cha upandikizaji wa figo katika taifa letu, ni pongezi kubwa. Kwa sasa hivi afya yangu ni nzuri, na vile vile namshukuru mdogo wangu aliyejitolea kwa kutoa kiungo chake kimoja ili na mimi kuokoa maisha yangu.
Takriban watu milioni 3 huripotiwa kufariki dunia kila mwaka kutokana na matatizo ya figo duniani kote, ambapo katika kupunguza hilo serikali ya Tanzania imefanikiwa Kuweka miundombinu ya kupandikiza figo katika hospitali ya taifa Muhimbili na ile ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.